Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana ameamua kukifanya. Ni kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi sana mara tu baada ya Harmonize kusema kwamba ana mpango wa kuachia album na ili swala lishawahi kuligusia tukajua kwamba kuna album ambayo inatakiwa kuachiwa karibuni kabisa kabla ya siku ya tarehe 29 ambayo ilikuwa ni siku ambayo Harmonize alikuwa ametangaza kwamba atafanya show pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kuna vitu vimejitokeza, tutazidi kukupa update kuhusiana na hilo swala. Lakini still tukirudi kwenye upande wa album ambayo alikuwa anasema kwamba ataiachia mnamo tarehe 20, na ukizingatia leo ni tarehe 22 tayari, lakini tunaona kwamba kimya hajaachia tena ile album. So ni kwamba yuko bado katika matengenezo, yani yuko bado anaiandaa, bado anafanya modifications hapa na pale katika albamu hiyo. Lakini pia vile vile kama nilivyowahi kukisia, kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kwamba nilisha kugusiaga ili swala la album ambayo Harmonize ametaka kuiachia ghafla, akasema kwamba ataiachia tarehe 20. Watu walikuwa wanadhania kwamba ndo ile album ambayo alidai kwamba ataimba Kiingereza mwanzo mwisho, ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Arizona, lakini kumbe sivyo hivyo watu walivyokuwa wanadhania. Albamu hii bwana ni kwamba nilikisia kwamba itakuwa inamuhusu Kajala. Na kweli hicho ndicho kitu ambacho kimetokea. Harmonize mwenyewe ameconfirm kwamba hiyo itakuwa ni album ambayo inamuhusu Kajala, yani kuna album ambayo anatengeneza itakuwa inamuhusu Kajala. Kwa hiyo bwana Harmonize tumeona akidedicate tunzo. Tunzo ameidedicate kwa Kajala mpaka wakina H Baba wakawa wanalalamika, lakini pia vile vile tumeona amenunua gari mbili za Range Rover. Lakini pia ukiachana na hilo tumeona pia Harmonize amenunua mpaka bango pale Kinondoni Manyanya, amelipia takriban milioni 12 za Kitanzania na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi sasa ni kwamba akaachia mpaka ngoma ambayo ilikuwa inamuhusu Kajala, lakini sasa this time around ni kwamba Harmonize anatengeneza album, yani kuna ngoma kibao sasa hivi anazitengeneza kwa ajili ya Kajala. Ngoma ukiachana ngoma ambayo tayari ilishatoka ambayo inafikisha idadi ya ngoma, inakuwa ni ngoma kama ya pili hivi ambayo inamuhusu Kajala. Ukiachana na Mtaje, kuna ile U and then kuna hii hapa ambayo nilishawahi kuizungumzia siku kadhaa zilizopita, ni ngoma nyingine tena ilikuwa inamuhusu Kajala, na this time around kuna ngoma nyingine tena tofauti ambayo bado haijatoka pia, ambayo pia inamuhusu Kajala. So Harmonize amesema kwamba anatengeneza album ambayo itakuwa anaidedicate kwa Kajala. Hilo bwana ni moja kati ya habari ambazo zilisambaa sana siku chache zilizopita, kama siku mbili hivi zilizopita. Tumelifanyia uchunguzi wa ndani na tukagundua kwamba ni kweli Harmonize bwana anataka kuachia ngoma nyingi tu ambazo zinamhusu Kajala, ambapo kwa idadi ya ngoma hizo obviously inakuwa ni kama album. So Harmonize pia ameelezea hilo swala kupitia moja kati ya video ambazo aliziposti kupitia Insta story yake ambayo imeibua maneno mengi sana huko mitandaoni. Nataka hapo msikilize kidogo yeye mwenyewe Harmonize akiwa anazungumzia swala hilo.
Sing for my lady. My nigga B boy drop that team and I sing for my lady. Album mzima. Tunaipaje jina hiyo? Tunaipaje jina album?
Yeah, so hayo ndio maandalizi ya albamu hiyo inayokuja, ambayo albamu hii bwana anasema kwamba Harmonize anataka kumwimbia msichana wake, na Kajala tunaona mpaka sasa hivi hajarespond, yani hajazungumza chochote, lakini tumeona tayari amesha unblock katika ukurasa wake wa Instagram. Yani Harmonize bwana amemunblock, sorry, Kajala alikuwa amemblock Harmonize, lakini sasa hivi ameshakuwa unblocked. Hiyo tumeigundua baada ya kuona Harmonize ana uwezo wa kuona posti za Kajala na kulike posti za Kajala. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na sasa hivi bwana bado yuko studio na B-Boy Beats wakiwa wanatengeneza ngoma nyingine ambayo inamuhusu Kajala, na mwenyewe pia Harmonize amegusia kabisa kwamba anatengeneza album nzima ambayo itakuwa inamuhusu Kajala.
My nigga B boy drop that team and I sing for my lady. Album mzima. Tunaipaje jina hiyo? Tunaipaje jina album? My nigga B
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Baada ya hiyo video kusambaa huko mitandaoni, kila mtu amekuwa na maoni yake. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kuna jamaa hapa anaitwa Dr. Gospel amesema kwamba bwana, inataka kuimba kwa ajili ya mwanamke wangu albamu nzima. Hayo ni maneno ya Harmonize Konde Boy. So tunataka hapa tucheki. Tunataka hapa tucheki watu wamekuja kucomment kitu gani baada ya Harmonize kuzungumzia kwamba anataka aachie albamu nzima ambayo itakuwa inamuhusu Kajala. Okay, huyu hapa anasema bwana, kila siku album, sijui hata kama kuna nyimbo watu wanazijua. Unaboa sasa. Huyu anaitwa Otieno 4801. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba kiukweli jamaa sasa anaanza ku lose akili. Kuna mtu mwingine hapa, maoni ni mengi kweli kweli. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, kiukweli ukimshabikia Makonde ujue na wewe pia akili zitakuwa ni chache kichwani. Mwana Msimbazi anasema kwamba bwana, na atasikiliza mwanamke wako tu hiyo album, hakuna mtu ambaye atakuwa na habari nayo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani dawa gani kapewa huyu jamaa, mbona na matatizo hivi? Sijui. Freddy anasema kwamba bwana, ila mapenzi ni balaa. Kwa mtu hapa anaitwa Isla Bravo anasema kwamba bwana, hana akili huyu, ndio maana kaishiwa kiasi hicho. Anwari Ridhi Ramadhani anasema kiukweli akamuuzie yeye tu. Kuna mtu hapa anaitwa George Jean One anasema kwamba bwana, hii ndo true love, jamaa wala haelewi. Maoni ya wadau huko mitandaoni baada ya Harmonize kutangaza kwamba anataka aachie albamu nzima kwa ajili ya mke wake. Yaani anataka aachie albamu nzima kwa ajili ya Kajala, kitu ambacho watu wengi sana kiukweli wamekuja na taharuki kuona kwamba mambo kama ndo amefikia huku mpaka album. Nadhani labda inawezekana kwamba hii ndio ikawa album ya pekee kwa upande huu wa Afrika ambayo msanii ameamua amuimbie mwanamke wake ambaye bado hata haja confirm au ambaye bado hata hajaridhia wala hajajibu lolote, yani kama vile kwa ajili ya, yani mtu yani anatoa album kwa ajili ya ex wake. Huyu ndo atakuwa msanii wa kwanza hapa Afrika nadhani Harmonize iwapo kweli atafanikisha swala hilo. Okay, kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana, this guy is crazy. Huyu anaitwa Lizzy Eliza. Mwajuma Shombe wana anasema bwana, hebu atupumzishe sasa hivi tumechoka. Bwana, tuache kusikiliza mziki, kazi Kajala Kajala. Kutwa Kajala. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Wastara Bakari 58 anasema kiukweli nimesikia sauti jamani, jamaa njoo huku msikie. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli nimeamini kuna uwezekano kwamba Kajala akawa amerudi, nimesikia sauti ya Kajala hapo studio. Kuna watu wanasema kwamba hapa studio bwana amesikia sauti ya Kajala. Ni kweli au? Hebu tusikilize tena hii audio hapo.
My nigga B boy drop that thing, I'm gonna sing for my lady. Album mzima. Tunaipaje jina hiyo? Tunaipaje jina album? My nigga B boy.
Yeah, mimi sijaisikia lakini it is what it is. Hebu tuendelee kufuatilia. Na wewe unazungumziaje swala hili la Harmonize kutaka kuachia album ambayo inamuhusu Kajala? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tuko tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.